Usiwe na hela nyingi mfukoni, kuwa nazo chache. So umesikia mheshimiwa jana alisema hana hela, hela zote kwanza anamwachia mama. Kwa ukijiona wewe you are weak in that area, tafuta someone who is stronger aweze kukusaidia kumanage, especially kama uko kwenye marriage. Usipo budget, yani hela yako itaenda kokote pale itakapochagua kwenda, na lazima ujue where your money is going. Kwa hiyo lazima uhakikishe unajua pesa yako inaenda wapi. Nani anajua pesa yake kuanzia huu mwezi umeanza mpaka sasa hivi imeenda wapi? Yaani una uwezo wa kuniambia Edmund, kiasi hichi nimepeleka huku, kiasi hichi nimepeleka huku, kiasi hichi nimepeleka huku. Naomba nione mikono wanaojua. Wow, naomba tuwapigie makofi. Yaani hawajafika labda hata 10% ya watu ambao tumekaa huku ndani. So kama kuna sehemu ya kuanza kubadilika ni hiyo. Lazima uweze kutrack your expenses, kwa sababu ukisha track your expenses you will be able to cut down the unnecessary expenses. Na hapa nikifundishaga waga naongeleaga what I call money wasters. Now hizi money wasters unaweza ukazichukulia, wakati naziongea unaweza ukazichukulia kama vitu vibaya. Hapana, sio vitu vibaya, ni vitu vizuri sana, lakini doing them for long, kwa kiwango kikubwa, vina uwezo wa kukuset back financially, kwa sababu ni vitu vizuri sana. Nimeandika hapo baadhi yake. Cha kwanza, weddings. Naongea na wanawake hapa, kwa hiyo tutaelewana kidogo, si ndio? Wanawake mna vitu vingi around weddings. Kwanza kuna kitchen party, bridal shower, send off, harusi yenyewe. Na kwenye hizi utachanga, utavaa sare na utasema sina nguo, lakini tukienda kwenye kabati lako kuna nguo nyingi kiasi kwamba kabati halitoshi, labda unahitaji chumba kuweka hizo nguo, na nyingi zenyewe umezivaa mara moja. The only thing is hutaki kuonekana na nguo ambayo ulivaa last year. That's the only thing. Sikuwepo kwenye session ya jana, lakini wakati napiga story wakaniambia Mheshimiwa Shigongo jana alisema ukinunua dress unataka na kiatu kinacho match na ile dress. Ukitrack your expenses unaweza ukashangaa the amount of money ambayo unaweka kwenye harusi. Now, nimesema usichange? Hapana. But do you have to contribute on each and every single wedding that comes to you? No. You can say no. Na kuna zingine you shouldn't go. Sio lazima uende kwenye kila moja. Na kuna zingine ambazo you will support them kwa kuwapa tu kiwango kidogo, kama kuonyesha tu kwamba okay, I support you. So kuna zingine unatakiwa useme no, inabidi uzijue ni zipi. Kuna zingine unatakiwa umsaidie tu ule mtu kwa sababu kweli ni mtu wa muhimu, msaidie kwa kidogo. Kuna zingine uta contribute vizuri na utaenda uta participate fully kwa sababu huyu ni mtu wa karibu na wa muhimu kwako. La sivyo it will set you back. Eating out. Women, mimi nilishasema wakati wa COVID nilikuwa napika, nikasema jamani, kupika, yani kupika inanipotezea muda mwingi. Labda sijui kwa sababu sipiki mara nyingi, nyie labda mnajua mnaweza kupika haraka, sijui, I don't know. Lakini mimi niliona inachukua muda mwingi sana. Kwa hiyo nika appreciate women na upikaji, na mimi nikajiambia mimi sitapika, nitatafuta mtu mwingine apike ili mimi nipate muda wa kufanya vitu vingine. Nitapika tu ikibidi hapa na pale, lakini find a way ili usiwe unakula kwenye restaurants all the time. Ukibeba chakula, actually mwanzo wa huu mwezi nilisema kwamba I'm going to exercise a zero spend month, na nikahakikisha nakula nyumbani na nikitoka asubuhi nabeba chakula. Na ofisini kwangu hakuna fridge, hakuna microwave, ila mimi niko 5th floor, kuna rafiki yangu ana ofisi 7th, 8th floor. Kwa hiyo nilikuwa nikifika nampigia, oh, upo ofisini? Ndio. Naenda naweka chakula changu kwenye fridge yake, ikifika mchana naenda napasha nakula. Hebu imagine ukiokoa 3,000. I don't know unakula shilingi ngapi, lakini ukiokoa 3,000 kwa siku, piga hapo haraka hesabu kwa mwezi 90, kiharaka haraka tuna assume Monday to Sunday, sio 90 hapo imeshaokoka. Na hiyo ni 3,000. Najua baadhi yenu mnakula 5,000, 7,000, 10,000.
Kwa unaweza kuokoa laki mpaka 200,000 if not more ukila tu nyumbani. Now does it mean kula nje ni vibaya? Hapana, lakini you can't do it every day, it will cost you. Change there. Na kuna vingine vingi, vingine vingi, saluni, eh? Kila siku unabadilisha mtindo tu, leo hivi, kesho vile. Sio vitu vibaya, lakini angalia, can you manage it ili uweze kwenda vizuri. Nani anaweza kaniongezea nyingine tunayo waste hela? Family and friends. Now hii ni emotional kabisa. Imagine unamkataliaje mwanafamilia kumpa pesa akikuomba? Si inabidi tu umpe, si ndio? Lakini sasa is it affecting your finances? Na je, unavompa unakuwa unamsaidia kweli au? Na ask yourself, usipompa what will happen? Will they die? Will they be less of human? Usipowapa, most of the times maisha yao yataendelea vizuri kabisa, lakini your finances will be affected. Na wangapi tumeshawahi kumpa mwanafamilia au rafiki pesa na mpaka leo haijawahi kurudi, ingawa alikwambia na kurudishia kesho au next week? Wangapi? You see now, kila mtu. Now wakati unaisubiria ile pesa, imagine mental state yake yule mtu na ya kwako. Ya kwake kwanza, they don't care. I'm telling you, they don't care. If they cared, angehakikisha na kurudishia, angeweka effort, hata kama ni kidogo kidogo, angehakikisha na kurudishia. Lakini they don't care. Either they didn't have plan ya kukurudishia au they had, lakini sasa hivi anaona kwanza unayo, nikikurudishia sasa itakusaidia nini wakati yeye ana shida zaidi yako. Ndio maana mimi nilisemaga hata siku moja nikihitaji pesa sitoomba nyumbani, kwa sababu ukichukua kwa mzazi ukitaka kumrudishia unajiuliza, kwani anahitaji? Si hahitaji, acha ngoja nibaki nao, mimi si mwanae bana. Kwa mimi nilisemaga no, I will not take money from home. Kama nahitaji nitafute njia zangu, kwa sababu huku mtaani nakuwa expected kurudisha na lazima nirudishe. Tuko pamoja hapo? Now imagine mental state yake, alafu imagine mental state yako. Ya kwako kila siku unahesabia ile hela kwamba unampigia, unamtumia message. Now unaweza ukampigia asipokee. Mentally unakuwa affected kwa sababu mimi namdai huyu mtu, nampigia simu apokee. Na inawezekana unampigia simu kwa sababu ya kitu kingine kabisa, sio ile hela, lakini hatopokea na ata affect your mental state. Kwa hiyo kama kuna mtu unamdai na hajakurudishia siku nyingi, do this exercise. I did it na ilinisaidia. Write off that debt. Write it off kabisa. Sema imeenda, nimetoa sadaka, ili uanze a new chapter. Mentally itakusaidia sana. Nani anaweza kuniambia what other thing we waste money on? Kama wawili. Ehe, internet bundles. Na swali ni, internet bundles ni kitu kibaya? Hapana. Sasa hivi you can't live without them kwa sababu kila kitu kiko kiganjani. Swali ni, what are you doing with that bundle? What are you doing? Are you perusing to Instagram au unasoma basi vitu ambavyo vina maana? Ask around. Inawezekana nyumbani kwako. Mimi I'm a heavy user wa internet kwa sababu I consume a lot of information from the internet. Kwa hiyo I need internet all the time. Lakini nyumbani nilikuwa nakaa Mikocheni nikawa natumia Zuku, nalipa 70,000 unlimited mwezi mzima. Sasa hivi natumia Voda, nalipa 120, nilipohamia Zuku haipo, mwezi mzima. Nisipoweka hizo I'll use a lot of money. Hata hiyo 120 bado naiona nyingi. Alright? Sawa, tuendelee. Najua ziko nyingi tu. Sasa ukisha cut down zile expenses unnecessary ones au ukazipunguza au ukaziondoa kabisa, you will remain with some amounts ambazo unaweza ukasave alafu ukainvest pia. Very important. Na tunasema inabidi ujilipe wewe kwanza. Watu wengi hela ikiingia, we start paying other people before we pay ourselves. Na paying yourself doesn't mean nitoke eti niende nijipampe, eh? Ameongea hapa Madam Zura, pampering yourself. No, it doesn't mean that. Maana yake ni wekeza hizi pesa kwa ajili ya maisha ya baadaye, na nitakwambia uweke kwenye maeneo gani ili iweze kukusaidia. Kwa ukisha cut down utaweza kusave, lakini tunasema pay yourself first.
Sasa basi, madeni mara nyingi tunaingia because of unnecessary expenses, spending more than we earn. More. Kuna watu tunakopa ili tuweze kuendesha maisha yetu ya kawaida. It's dangerous. Kuna dada mmoja alinipigia yuko Arusha, akaniambia, "Edmund, naomba msaada." Akamwambia, "Shida ni nini?" Akaniambia, "Mimi yani mume wangu ana provide kila kitu, kwa hiyo mimi hela zangu ni kwa ajili tu ya matumizi yangu, lakini nina madeni kiasi kwamba riba tu ile ya kurudisha riba ile ya yale madeni, income yangu haitoshi. Kwa every month inabidi ni borrow more ili kulipa tu riba." Can you imagine your situation? Nikamwambia, "Dada, unajua unajichimbia shimo ambalo hutaweza kutoka. Yaani hiyo situation ni mbaya sana. You have to do some drastic changes." Nashukuru alikuja kunipigia baada ya miezi kadhaa baadaye akaniambia, "Okay, ulichonishauri nimekifanya." Kwa sababu one option ilikuwa auze gari yake kwanza. Nikamwambia, "Uza. Uza, clear that situation. Baadaye utanunua gari nyingine." It's hard, lakini she did it. So you must budget. You must budget your money. Na hapa kuna mfano wa budgeting. Now budgeting ziko za aina nyingi, tumeshasikia 50 20 30, 30 20 50, ziko za aina nyingi sana. Mimi hapo nimeweka kwenye portions tano. Portions tano. Pay attention. Ya kwanza imeandika 10 na nimeziweka in terms of importance, na zile 13 za mwanzo, actually no, ya kwanza ni must na waga inakaa hivyo hivyo, na hii ni ile ambayo tunamrudishia Mungu. You must return 10% to your creator kutokana na imani yako, kwa waga ni 10. Alafu hizi mbili 12 zinazofuata hizi ni minimum, you can do more than hizo, lakini hizi ni minimum. So the next 10 utaweka kwa ajili ya mfuko wako wa dharura, na nitauelezea baadaye hapa kidogo. Utaweka kwa ajili ya mfuko wako wa dharura. Halafu 10 inayofuata, kama una madeni utaanza kupunguza madeni yako. Kama hauna madeni, basi utaanza kuwekeza kwa ajili ya your future, your retirement, building wealth. Hizi ni minimum, you can do more than them. Inayofuata 50 ambayo ni kubwa, you will spend it kwenye your needs, mahitaji yako. Sasa unaona hiyo ndio inachukua sehemu kubwa, eh? 50% your needs. Needs ni zipi? Food, clothing, housing, shelter, sio? Mtu mmoja akauliza, sawa, food is a need, but is a burger a need? Ni food ndio unahitaji kushiba, si ndio, eh? Lakini sasa kila siku unanunua burger, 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 burger. Kuna sehemu pale Don Bosco Dar es Salaam wanauza burger wanaitwa Burger Buddies. Burger zao ni tamu kweli. Burger moja ukinunua na fries nadhani ni shilingi 17,000. Question is, ukinunua vyakula vya kupika nyumbani vya shilingi 17,000 vinaweza vikalisha watu wangapi na kwa muda gani? You have to ask yourself. Kwa hiyo food is a need, lakini angalia ni what food. Sasa kwenye your needs pale kuna one area inabidi tuiangalie sana, housing au rent, kama unalipa rent. Kwa sababu ni only 50% ya your income, your rent is not supposed to be more than 25%. Ikiwa more than 25% itakupa shida, kwa sababu bado hapo transportation hujaiweka na hujaweka vitu vingine vya msingi. So kama unatengeneza milioni 1, your rent haitakiwi kuzidi 250,000. Piga hesabu hapo kutokana na income yako, alafu jiulize, je, sehemu unayoishi, am I paying more than 25% of my income? If that's the case, then anza kujiuliza what you can do ili uweze kutoka hapo uende somewhere cheaper au increase your income. The quicker one ni kubadilisha sehemu, lakini it's emotional. Watu washazoea unakaa sehemu fulani, sasa hivi unakaa sehemu nyingine kidogo ni changamoto, lakini hiyo ndio the quicker one ambao unaweza ukai exercise. And then 20%, now hii 50 ni maximum, you shouldn't go more than 50. Hii ni maximum. Alafu 20% utaiweka kwa ajili ya your wants. Hivi ni vitu ambavyo vinafanya maisha yawe matamu zaidi. Sasa ndo burger hizo, na vitu vingine ambavyo vinafanya maisha yako yawe matamu zaidi. Okay? 20%. Na hii nayo ni maximum. If you can cut down on the 50 and the 20, una uwezo wa kufanya more on the second 10 and the third 10. Lakini pia unaweza ukawekeza kwa ajili ya mambo mengine kama unaweza ku cut down kwenye 50 na 20. Ndio maana tulianza kuangalia where we waste our money. Now, a budget is telling your money where to go than wondering where it went. Kwa ndio maana kuna mtu anakaa anajiuliza, hivi hela. Kuna kale ka video yule mzee Shayo anarekodi anasema, yani anashangaa kwamba amehangaika kupata hela kwa muda mrefu alafu amemaliza ndani ya muda mfupi. Sasa anajiuliza, hivi mimi natumia vibaya au sina hela? Nani amewahi kukaona kale ka clip? Ehe, umeona hivyo. So usipo budget utakuwa kama mzee Shayo, uko pale una wonder where did my money go? You don't know. Kwa hiyo ukiendelea hivyo utajikuta you are never getting out of hizo challenges. Lakini madeni ni kitu ambacho kina affect watu wengi sana. Wanawake mna advantage kwa sababu mna vikoba, mnakopa. Wangapi tuko kwenye vikoba? Ehe, almost yani 80% if not 90 tuko kwenye vikoba. Na unavyo vingi. Kwa unaweza kukopa huku, ukakopa huku, jamani na mimi nina vikoba vitatu eh? Sawa eh? Kwa hiyo unaweza kukopa huku, ukakopa huku, ukakopa huku. Kwa hiyo unajikuta baadaye una madeni mengi. Swali ni, what did you use that money for? What did you use that money for? Ukiwa unakopa inabidi uhakikishe kwamba unakopa kwa ajili ya uwekezaji na kuendeleza your financial investments and your future. Sio kukopa kwa ajili ya kula bata. Stop that. Itakurudisha nyuma. Kwa hiyo kama una madeni, cha kwanza kaa chini alafu ya list. List them down yote. Ujue na deni huku na deni huku la kiasi hichi, ujue kila kitu. Kwa sababu hiyo itakusaidia sasa kuweza kupanga mkakati wako wa kuyalipa. And then unaweza ukatumia strategies kadhaa za kuweza kuyalipa. Kuna ile tunaita debt snowball, ambao unaanza na deni dogo, alafu unaenda unakuwa unalifuata linalofuata linalofuata linalofuata. Hii inakupa confidence. Kama una deni leo la 200,000, ukishali clear, kwanza you feel good kwamba nishamuondoa mtu mmoja anayenidai. Now it's easy kwenda kupambana na anayefuata. Sawa eh? Hivyo. Lakini kuna ile inaitwa debt avalanche, ambayo unaanza na deni ambalo lina riba kubwa kuliko yote. Kwa sababu ukiliclear lile linakusaidia kuokoa kwanza a lot of money ambayo inaweza kwenda kusaidia kuyalipa yale mengine yaliyobaki. Sometimes una madeni mengi kiasi kwamba you are even confused. Yaani una hili hujui. Mimi kuna lady alinitafutaga zamani sana kipindi naanza kufundisha mambo ya finance. Akaniambia mimi nina changamoto na watoto watatu, mzee sasa hivi income haiji, kipindi cha corona. Akaniambia nina madeni mengi. Nikamwambia niandikie. Akaniandikia yote, nikayaangalia pale. Kuna deni alikuwa analo ambalo alikuwa anachajiwa interest ya 30% a month. Kachukua 2 million, analipa interest alone 600,000. Kwa alivyokuja kwangu, of course sikuliona haraka, sikuligundua haraka. Ndio hivyo tena, nilikuwa bado mgeni mgeni, sikuligundua haraka. Lakini aliniandikia spreadsheet. Kwa hiyo from time to time nilikuwaga nakaa na ile spreadsheet afu naiangalia. So one time naiangalia nikaona 600,000, 600,000, 600,000. Sasa nikaona hizi 600,000 mbona nyingi? Nilivyoangalia huku nikaona kuna 2 million. Ikabidi nimpigie simu nimuulize, hivi hii 600,000 inapunguza pia ile principal uliyokopa? Akaniambia no, hiyo ni riba peke yake. Na ukishakuwa na madeni mengi, emotionally, psychologically you are affected. Kwa kuna vitu ambavyo you won't think rationally. Ndio maana sometimes it's okay kumlipa au kumtafuta an advisor akusaidie. So mimi wakati naliangalia na alivyoniambia nikamwambia okay, so fanya hivi. Kuna mwingine alikuwa anamkopesha 10%. Kwa nikamwambia tuchukue a 10% huku, we clear this one. Straight away tumeokoa 400,000 per month. Tuko pamoja hapo eh? Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unayajua yale madeni yako ili uweze kuyalipa. Lakini pia kabla hujakopa, Hakikisha unajua kwamba una uwezo wa kulipa hiyo mikopo. Okay? Na of course hii inakurudisha kwenye pia kuhakikisha kwamba una budget ili usiweze kukopa vitu ambavyo havitakusaidia. Sasa one of the important things ambazo tunahitaji kuzifanya ni kuhakikisha kwamba we are building an emergency fund, mfuko wako wa dharura. Dharura ni nini? Anything that is out of the norm au itakutoa kwenye mstari wa kawaida wa maisha. It could be a loss of income. It could be kuna kitu kimeharibika nyumbani, friji imeharibika. It could be a car breakdown ambao hukuitegemea, tairi imepasuka. You need to fix it. Sasa kuna wengine hautaweza kurudi sasa kupanda daladala au kutumia Bolt, ita cost more actually. Kwa hiyo you need to fix it. Kwa sababu hivyo hautaweza kuweka budget. Of course unatakiwa uwe na budget ya kubadilisha matairi from time to time, but kuna vitu kama hivyo vinaweza kutokea. Okay? A medical expense ambayo bima doesn't cover. Kunaweza kukatokea a medical expense ambayo bima does not cover. Hiyo pia inaweza ikawa an emergency. Now what you need to do actually, pale mwanzo unavyokuwa una track your expenses. Now tracking your expenses means uta write down everything that you are using. Ukitumia unaandika, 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 unaandika. We can use applications. Tutashare baadhi yao, baadhi yake huko mwisho. Kwa hiyo wakati tuna save for emergencies, tunaweka mara 3 mpaka mara 6 ya our monthly expenses, na they have to be household expenses. Yani inabidi zijumuishe familia nzima, kwa sababu yaweza kutokea, tulijifunza sana kwenye COVID, mmoja wenu aka lose income. Kwa hiyo inabidi emergency fund iwe ni ya familia, kwa sababu isipokuwa familia ikawa kwako mwenyewe, familia ikipata shida unakuta emergency fund yako haiwezi kui manage. So inabidi iwe mara 3 mpaka mara 6 ya your monthly expenses. Kwa hiyo expenses kama ni milioni 1, then uwe na milioni 3 mpaka milioni 6. Na utai increase kutokana na mapato au matumizi yanavyoongezeka. Kwa hiyo ulikuwa una mtoto, sasa una mtoto, ulikuwa una mmoja, sasa una watatu. Watoto wanaendelea kukua, kwa hiyo expenses nazo zinaendelea kuongezeka. So you will increase it at the same proportion kadri expenses zinavyoongezeka. Where you put it, you have to put it somewhere that is easy to reach but not too easy. Kwa sababu ikiwa too easy, you will spend it on things that are not emergencies. Nakumbuka nilivyoanza, nilikuwa naweka kwenye one of the banks, walikuwa na hawanipi ATM card, na nikitaka hela inabidi nikachukue ndani, na walikuwa wananipa good interest kama nikitoa mara moja tu kwa quarter. Nikitoa more than once walikuwa wananipunguzia au hawanipi the top interest walikuwa wanaweza kunipa. So me, I thought that was hard, kwamba sitachukua hiyo hela. Do you think it was hard when I needed? Na mimi sipendi foleni. You'll be surprised. Yani napanga kabisa next day natoka nyumbani mapema. Actually natoka nyumbani mapema kuliko siku zote, kwa sababu benki wanafungua saa 2:30, I am there. Hata kama kuna foleni nitapanga, yani nishajiandaa, nitakaa, nitachukua hela yangu, nitaendelea na maisha. So I used to build my emergency fund, naitumia, naibuild, naitumia, naibuild. Na unadhani kuwa naitumia kwenye emergencies? No, I was using for things that are not emergencies. Why? Because it was easy for me to get to. Kwa hakikisha it's not so easy for you to get to. Takushauri baadaye where you can put. Alafu you replace after use. Kwa ukiitumia umepata emergency, baadaye inabidi uirudishie. So you can have bank accounts, lakini inabidi iwe inakubana, na ukichukua actually inabidi uchukue as a loan. Kama ni bank account inabidi uchukue as a loan, kwa sababu if it's as a loan itakuforce kurudisha. Kama uchukui as a loan, I'm telling you hautarudisha. Wangapi hapa wamewahi kusema najikopesha nitarudishia, afu mpaka leo hawajajirudishia? Nyosheni mikono hapa, si mnaona? Wengine hawajanyoosha, hawataki tu kuwa wa kweli. Lakini ndio hivyo, najikopesha nitajirudishia, hurudishi. It's very hard kujisimamia we mwenyewe. You need something else or someone else. Something else is better than someone else. Mwingine anaweza akakuonea kwanza hela za kwako, anakusimamiaje kwenye hela zako? But System ambayo inakuforce, then idea mutual fund can put UTT, tutaiongelea kidogo baadaye, tumeisikia jana pia. Lakini mimi I advocate vikoba. Kwa ambao tuko kwenye vikoba, jamani, naomba tujipigie makofi. Kwa sababu kikoba kwanza kinakuforce uendelee kuongeza before the expenses increase, which means expenses ziki increase you are already there. Kwa sababu unanunua hisa kila mwezi. Na tu ukitaka kutumia, you get it as a loan. You get it as a loan ambao lazima urudishe. Usiporudisha unapigwa penalty. Another advantage ni zile interest unazolipa pia zinarudi kwako kama income mwisho wa mwaka. Waislamu, najua riba kwenu ni haramu, lakini vipo vikoba ambavyo ni interest free. Una uwezo wa kuvitengeneza ambavyo vinaendana na imani yako, lakini vitakusaidia. Utakuwa unaweka kila mwezi, kila mwezi unaweka, kwa hiyo inaendelea kugrow. Lakini pia vikoba vina uwezo wa kukusaidia kufanya projects za kibiashara na uwekezaji ambazo zinaweza kukupeleka mbali. Sasa kikoba chako kinakupa mkopo kwa interest ndogo, say 5%, asilimia ngapi? Una uwezo wa kuwekeza somewhere at 12%. Kopa, nenda kawekeza. I know a lady, jana tulikuwa tuna mnada wa bonds, tutaziongelea kidogo. Alikopa na akawekeza jana kwenye bonds. Interest anaochajiwa kwenye mkopo wake ni ndogo, huku kwenye bonds anapata interest kubwa, na bonds sasa hivi zinauzwa at a discount. Kwa hiyo amegain a lot of money just from doing that. Kwa interest aliyoipata ni kubwa sana. Now kuna mwingine anakopa anaenda kununua gari, anakopa anaenda safari. Sio vitu vibaya, lakini are you behind on your financial goals? If you are, then stop it at least kwa muda fulani wakati unajijenga. Okay? So an emergency fund can turn a crisis into an inconvenience. Yaani kitu ambacho kilitakiwa kikuvuruge kabisa kinakuwa kitu kadogo tu ambacho unaweza ukakisolve alafu ukaendelea na maisha yako. So you must build it. Una uwezo wa kuanza kidogo kidogo au ukaiweka kwanza alafu ukaendelea na mambo mengine.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Chukua nafasi yako katika meza ya tuwasilishe kwako wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the home of positive vibes.